Akaingia kwa msituni akatoroka. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi. Alafu ati akasema ati hakutaka kuja kwa hiyo debate kwa sababu hataki ati ako na shida na mimi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si hiyo debate wa Kenya karibu milioni 40 walikuwa wanangojea kuangalia? Si hata nyinyi mlikuwa mnangojea? Hata kama Kitendawili ako na shida na mimi, si angekuja kuongea na nyinyi? Ama namna gani? Kwa sababu hiyo debate ilikuwa inangojewa na Kenya. So bwana Kitendawili, sema haukukuja kwa debate kwa sababu ulikuwa unaogopa maswali na hauna agenda. Kweli ama si kweli? Wacha kunitumia kama kisingizio. You didn't have a plan. Kama ungekuwa na mpango ungekuja kueleza hawa wa Kenya. Na unajua ile tibi yako na Tialala, wa Kenya hawawezi kukubali. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si ule Kitendawili ametoroka? Na ametoroka ati ametoroka William Ruto kwa sababu ya maswali. Mimi nauliza nyinyi sasa, mtu ya kutoroka mwenzake atawezana na Al-Shabaab? Mimi nauliza nyinyi, atawezana na Al-Shabaab ya hii dunia? Kenya hii saa hizi vijana milioni 5 hawana kazi. Watu milioni 15 wako kwa CRB, wako na madeni. Bei ya unga 230. Bei ya mbolea 6500. Hiyo matatizo yote, ule mtu ya Kitendawili mkipima anawezana na hiyo kazi? Anawezana na hiyo kazi? Kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Tuko pamoja? Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, unajua rais, sisi ni watu yako, hauna watu wengine, na hakuna mtu kati yetu amekutukana. Wale walikutukana ni kina Joho, wale walikutukana ni kina Babu Owino, wale walikutukana ni kina Mohamed Junet. Wao sasa ndio wanajifanya ndio marafiki wako. Siku ile ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, sisi ndio tulisimama na wewe. Kitendawili hakusimama na wewe, Junet hakusimama na wewe, Joho hajawahi kukupigia kura, wale Babu Owino hawajawahi kukupigia kura. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tunamwambia rais, please, tunakuheshimu, wewe ni rais wetu, sisi tulikupigia kura, lakini ati kutuambia tupigie Kitendawili? Hapana, hapana. No, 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 no. Hapana. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Yaani mnataka kuniambia watu wa Nyeri? Lakini hata naye Uhuru saa hizi saa zingine ako na mchezo. Honestly. Yaani watu milioni 10 tulisimama na yeye 2013, tukasimama na yeye 2017, tumefanya hii kazi yote. Ati anasema hakuna mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 10. Mpaka anaenda kukodesha mtu ya kulala, mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Hiyo tumekataa kabisa. Ama mnasemaje? Si tumekataa mtu ya kitendawili. Kitendawili hana agenda, Kitendawili hana plan. Mimi nauliza nyinyi, si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta? Si tumejenga barabara hata hapa Nyeri kilomita karibu 500? Si tumeunganisha stima watu karibu 150,000? Ni kweli ama si kweli? Tumejenga Technical Training College 6 mpya.